Baby. Oh, shit. Oh, shit.
Hello?
Mama, wapi hiyo?
Wewe naye Tifa nini? Mimi kuna sehemu nipo, kuna shingo naikata hapa.
Toka mara moja pembeni, nataka niongee na wewe. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kuna issue gani tena? Kuna issue gani?
Wewe toka tu mara moja nikwambie.
Ah, basi poa, subiri tu dakika 0 basi.
Toka pembeni.
Sawa Ti, nakusikia dakika 0.
Haya, toka pembeni nikwambie.
Poa.
Haya.
Hello Tifa.
Mama.
Niambie kuna nini shoga?
Fanya urudi mwa nyumbani, kuna matatizo.
Matatizo gani tena Ti?
Mama amefariki mwaya.
Amefariki?
Fanya urudi.
Haya poa, nakuja.
Haya.
Na poa.
Oh. Haya.
Unajua nimepigiwa simu nyumbani kuna msiba. Mama amefariki.
Sasa kwa hiyo
Kwa hiyo nini baby, mimi naomba niondoke.
wewe ndio wapi kwani tumekubaliana vipi kwani? Hela yako yote nishakupa, sikiza bwana. Mbona unataka kufa kufa sasa?
Ah baby, so
Utakuwa ondoki ujue wewe. Alafu unanikata stimu, sikia kwanza basi tumalizie.
baby.
Wajomba, tunashukuru tumeupumzisha mwili wa dadangu vizuri. Jambo la kushukuru wajomba zangu, kikubwa ni kumwombea dua mama yenu huko alikoenda. Na kingine kuhusu gharama za mazishi zilizojitokeza, hilo niachieni mimi, nitalimaliza. Au mjomba Benjeku, ulikuwa una tatizo lolote?
Mjomba, mimi nina jambo nataka nizungumze.
Ndio.
Kingine mjomba, hii nyumba naomba tu iuzwe. Eh, mjomba, mimi siwezi kukaa hapa na kaka.
Nyumba iuzwe?
Ya, mjomba, mimi siwezi kukaa na kaka. Kila mtu tu ajue ustaarabu wake, mimi kuishi hapa sitoweza na kaka.
Nini?
Eh, mjomba.
Yaani Mariam, Benjeku, We Mariam, dada tumempumzisha juzi tu, wataka nyumba iuzwe?
Mjomba, aliyekufa kafa.
We, ishi hapo hapo. Nitakuharibu sasa hivi.
Hivi wewe Mariamu una kichaa wewe?
Kaka na mnafiki sana wewe. Ah.
Mariam, nilikuwa na mheshimu mama yangu tu mzazi, sawa? Mama yangu nishamhifadhi, nitakuzingua sasa hivi. Mjomba, huyu anaweza kawa ndo chanzo cha kifo cha mama.
Mswahili
Sababu?
Huyu ndo chanzo cha kifo cha mama.
Mbona mnanichanganya watoto nyie?
Wewe blaza mnafiki sana.
We Mariamu, una matatizo gani wewe?
Shangazi, kaka mnafiki sana.
Msiba umezikwa juzi, leo hii unataka nyumba iuzwe ili kiwe nini?
Mjomba, mimi naamini nitakwambia kila kitu. Nitakwambia kila kitu mambo aliyokuwa anafanya huyu.
Mtoto basi.
Na kachangia vipi kuhusu mpaka kifo cha
Mambo gani hayo? Familia yangu, kama hivyo tulioyaona hospitali tumeyaona. Maneno ya madaktari yasitukatishe tamaa, hasa kwa mama yenu. Yasitukatishe tamaa, tumwachie Mwenyezi Mungu ndiye atakayeamua hili. Hasa Binjeku, wewe ndo mtoto wa kiume na mdogo wako hapa, ujitahidi mzazi wako kumwangalia, kama dawa apewe kwa wakati na lishe iliyokuwa bora. Na mimi mjomba wenu niko pamoja nanyi siku zote, pamoja na shangazi yenu. Kwa hiyo mjitahidi sana wajomba zangu, nawaomba mumtunze dada yangu, muwe naye makini. Tumwachie Mwenyezi Mungu, ndiye atakayeamua juu ya uzima wake.
Sasa mjomba, sisi tumekuelewa na tunashukuru sana kwa mchango ambao unazidi kutuonyesha tangu ugonjwa ulipoanza na mpaka sasa hivi hali iliyofikia.
Ndio.
Mimi ni kuahidi tu mjomba, mimi na mdogo wangu hapa tutashirikiana, tutamlinda mama yetu, tutamlea na tupo tayari kufanya kila kitu kwa ajili yake. Kwa hiyo na pamoja na shangazi, tueni hofu, sisi tupo makini katika kumlea mama yetu na tutapambana naye mpaka hatua ya mwisho. Ni hivyo tu mjomba, msio na wasiwasi.
Ni kweli mjomba wangu, na hakika pepo yenu nyinyi ipo miguuni mwa mama yenu. Jitahidini sana, jitahidini sana, hasa wewe wa kike. Mama akihitaji kwenda chooni, wewe ndio unatakiwa uwepo. Mjitahidi sana wajomba zangu.
Sawa.
Shangazi yenu yupo hapa, mkimpigia simu muda wote atakuja, na mimi napatikana kwa wakati.
Oya blaza. Mimi na mshe zangu sasa hivi nimechoka.
Unaenda wapi tena?
Naenda wapi vipi sasa?
Nakuuliza unaenda wapi mama? Sina.
Kaka. Naenda wapi vipi? Wewe ulikwambia nataka kutoka sasa hizi. Muda wote nimekaa nimemlinda huyo bi mkubwa mpaka sasa hizi. Mtu mwenyewe yuko kama mzigo hapo. Tu wa kusogea, ni mtu wa madawa tu wa kulishwa kila kitu hapo hapo, si mzigo ndugu yangu.
Tafadhali naomba usimwite mama yangu mzigo, sawa?
Kaka wewe una
Ah, naomba urekebishe kauli yako Mariam. Huyu sio mzigo. Huyu ndio mama yako ambaye amekuweka wewe tumboni miezi 9.
Kwa mimi nimekataa kama sio mamangu.
Sasa unamhitaji mzigo?
Mzigo sababu hausogei, yeye mpaka umsogeze kila kitu mpaka umfanyie.
Ah, Mariam, Mariam, nakuheshimu. Nakuheshimu sawa. Kama uwezi ondoka.
Basi mimi naondoka ndio.
Ondoka.
Ah, mimi na mshe zangu sasa hizi. Na tangu asubuhi mimi niko hapa.
Huwezi kumuita mama yangu mimi mzigo. Mpumbavu.
Sasa hutaki kuamini kama mzigo huu? Ah.
Tena rekebisha, nakwambia Mariam, rekebisha kauli yako. Mama anaumwa.
Kaka angalia mfano mfupi tu angalia eh. Hamna shughuli.
Mariam.
Huku. Hamna shughuli.
Mariam tafadhali, naomba muache.
Una nini hapa? Eh.
Nenda unapoenda.
Wewe unazingua sometime moja mzigo. Bwana tu uamshe zake hela madukani tujue moja.
Wewe Mungu atakupiga laana.
Da, mtoto fundi sana unataka kuniua jamani mimi.
Unaona unanionaje kwanza ukiniangalia kweli shangazi?
Ah, mtoto hatari sana. Sema nini? Mimi hapa sina hela. Kama vipi baadaye?
Unasemaje wewe? Yaani hela gesi umesema una. Geto kwako unaogopa. Nimekustiri mpaka hapo na hela una. Hivyo unanitania? Unanichukuliaje mimi? Unaona ovyo sana eh? Wewe usinitanie wewe.
Sikia basi, acha papala, usio na papala papala.
Mimi watu hivyo ndio siwapendi katika maisha yangu. Vipi bwana? Ah. Hela yenyewe una unanizingua zingua sasa 10,000 nayo hela.
Sawa, kesho tena basi.
Kesho tena na nani? Mimi wewe? Kwa shilingi 10,000 yako.
Takupa zaidi ya hiyo.
Usinizingue bwana. Ah, chapa lapa bwana. Wewe naye mwaka huu mpaka ukonde na mzigo wako. Kazi unayo kakaangu. Ah, pole we.
Hapo Kuona mama wangu. Mariam,
Kumekucha tena nini?
Unajua huyu ni mama yetu, sawa? Alafu isitoshe na sisi ndio watoto pekee wa huyu mama. Sawa? Mimi ni mtoto wa kiume na wewe ni mtoto wa kike. Isitoshe sasa hivi katika hali mbaya sana. Inafikia stage nafanya vitu ambavyo mimi sistahili kufanya kama mtoto wa kiume kwake. Mimi sio wa kukaa beneti sana kwa sababu kuna shida zingine inahitajika wewe mtoto wa kike mwenzie.
Hebu subiri kwanza kaka nikuulize kitu. Kwa hiyo sisi tumezaliwa ngapi? Si wawili? Eh? Kama tumezaliwa wawili, kama mimi sipo, hiyo kazi sabidi uifanye wewe. Hizo ulitaka kufanya nani, jirani au? Jirani natoka kwa Mama Fatuma, si Mama Hadija aje kufanya kazi hiyo.
Nakuomba unisikize kwa makini, sawa? Nakuomba unisikize kwa makini mdogo wangu. Siku zote nakukataza kwa maboga, nataka ushibe. Nia yangu ni hivi. Kuna vitu vingine. Mimi juzi mpaka majirani nishaanza kuwasikia maneno maneno. Juzi mama ameumwa sana kiasi kwamba mpaka haja zote zimetoka. Hakuna hata mtu mmoja. Ikabidi mimi ndo nianze kumsafisha mama yangu. Hivi Ashum ni maisha yani ni fedhea kiasi gani? Inafikia stage sasa hivi mpaka jamii nzima inaanza kuzungumza mimi na kitu cha faida ambacho nakipata kwa mama. Mimi naweza nimemfanyia kitu chochote kibaya.
Hebu sikia kwanza nikuulize kitu kimoja. Kwa hiyo unataka jirani atoke aje kumsafisha mama ikiwa wewe upo hapa?
Sina maana hiyo.
Kama mimi sipo, ina maana inabidi wamsaidie. Kwa hiyo atoke jirani Mama Fatuma, Mama Hadija aje tena hapa aje kumsafisha mama ikiwa umekaa tu hapa. Mambo mengine bwana ya ajabu bwana. Yaani shida kuzaliwa bongo na watu kama nyinyi. Familia za kimaskini hizi.
Mariamu, naomba unisikilize sawa? Sio kama nakukalia kimya labda nakuogopa. Na ndio maana nikakuita vizuri tuongee.
Unaboa bwana.
Wewe ni mdogo wangu. Sawa? Wewe ni mdogo wangu na unapaswa kunisikiliza. Mama yupo katika hali hii, sawa? Leo nimetoka kumuogesha. Mimi kumuogesha mama.
Sawa, kumwogesha sio tatizo, si mama yako. Eh? Mimi sipo. Wewe inabidi ukawe nafasi yangu.
Naomba unisikilize sawa?
Nini? Yaani ndio usinitafute?
Naomba unisikilize sasa hivi, sawa?
Yaani mimi ndo usinitafute.
Kwa sababu najua jinsi gani ninavyojisikia. Sawa? Mimi naonekana mbaya na majirani. Naonekana mimi mpumbavu na majirani. Nitakuwa sasa hivi. Naomba ubadilike.
Kwa hiyo majirani wanahusika nini hapa kwa mama? Eh? Majirani wanamhusu nini mama?
Nakuomba ubadilike, sawa?
Je, huyo mama amezaa majirani?
Ndio hivyo.
Mambo yetu mbele kwa mbele.
We Mariam, hayo yote umelelewa hivyo na dada kweli?
Mzungu.
Ah, mjomba, haya maisha bwana.
Maisha gani unaibisha familia? Eh? Dadangu kakulea vizuri. Benjeko, kwa sababu gani hujaniambia?
Maana nilikuwa namheshimu sana mama yangu. Na ndio maana nikakuficha. Lakini huu ndio chanzo. Wewe ndio chanzo cha kifo cha mama yangu.
Chanzo wapi kaka? Chanzo wapi?
Usinijibu kama hivyo, sawa? Usinijibu kama hivyo, nitakuumiza sasa hivi.
Msipigane.
Mjomba, mimi nitakuumiza.
Msipigane, msipigane.
We Mariam.
Nitakuharibu.
Mariam, we.
Mariamu. Mariamu, hebu tulia kwanza. Una nini wewe?
Huyu ni kaka yako.
Una nini?
Huyu ni kaka yako. Una adabu. Hebu kaa chini.
Mjomba, shangazi, kaka Benjeko, naomba mnisamehe ndugu zangu. Najua niliwakosea sana. Najua mimi nilisababisha kifo cha mama. Chanzo cha kifo chake na imani ni mimi ndo nimesababisha. Naomba mnisamehe sana. Na kingine, nimetoka kwa mtaalamu, ameniambia hata mama huko alipo amenikunjia. Mara
Mtaalamu, nimekuja naomba unisaidie mambo yangu, maana sielewi, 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 maana kila kitu kimefunga kwangu. Sielewi tatizo ni nini mwenzio.
Ulazi wa mama. Mama yako ana kinyongo na wewe toka afe mpaka leo hii.
Mama yangu.
Hautofanikiwa katika maisha yako. Mbele yako naiona hatima mbaya, na hata uchizi unakuita.
Kwa laana alizokuachia mama yako.
Mtaalamu, sasa utanisaidiaje mimi?
Makosa makubwa uliyafanya kumdharau mama yako, tena makubwa sana. Hautokuja kupata hata shilingi 100 Mbuni. Maisha yako yatakuwa ya tabu, kwa sababu pepo ya mwana ipo chini ya nyayo za mama. Usitafute mchawi,
Sawa mtaalamu.
utaongopewa na waganga. Mimi nakwambia ukweli.
Sasa mtaalamu, unanisaidiaje kwa hilo? Ni kweli nimekosea sana, najua.
Cha kukusaidia kitu kimoja, naenda nyumbani kwenu, kawaitishe ndugu zako kikao, alafu ukalie ukaombe msamaha kwamba uliwafanya yote umeyakosa, lakini useme kutoka moyoni kwako, usiseme tu umesema.
Mtaalamu, atanielewa kweli mimi ndugu zangu? Nimewakosea sana.
Najua umewakosea sana. Chengine, kila Ijumaa ndani ya wiki hizi 7 unatakiwa usome hitima kumrehemu mama yako na kumuomba mama yako akusamehe. Sadaka yake watolee kwa watoto wadogo, mama yako atakuwa lazi na wewe, la sivyo hautofanikiwa kwa lolote. Hata kama mngeuza nyumba yenu, kaka yako angefanikiwa, lakini wewe ungepepesa na maisha.
Sawa mtaalamu, mimi nimekuelewa sana. Nimekuelewa sana mtaalamu. Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe mimi nilichokifanya. Na mjomba, shangazi, naomba nisamehe.
Pole mwanangu.
Pole mwanangu. Kaka yangu, naomba unisamehe kaka. Kaka, nimekosea sana kaka yangu, nilikuwa nakudharau.
Pole pole pole.
Kaka, uliniambia maneno mengi sana ya busara kaka. Naomba unisamehe kaka yangu. Kaka, naomba unisamehe.
Mdogo wako anakuomba msamaha.
Kaka yangu, najua ni dunia tu mimi iliniadaa. Kaka, leo naelewa nini maana maneno yako ulikuwa unaniambia. Kaka, nisamehe kaka yangu.
Basi Mariam. Mjomba. Mjomba basi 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 basi, usilie sana. Basi usilie sana mjomba.
Msamehe mdogo wako.
Mjomba, shangazi, naomba
Msamehe mdogo wako. Kisha kutokana na makosa, msamehe mdogo wako.
Mjomba Mariam.
Nakuomba msamaha.
Ya Mungu.
Nimejifunza mimi ndugu zangu.
Basi mwanangu, basi.
Nimejifunza sana.
Basi mjomba. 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 Basi nyamaza, futa machozi, futa machozi mjomba. Futa machozi. Hayo ndio ya dunia. Hayo mjomba ndio ya dunia. Tusiwadharau sana wazazi. Na kipindi cha kuwadharau wazazi ni kipindi kibaya, mwisho wake ndo kama huu mjomba. Umeona majuto. Lakini tumefurahi umelijua kosa, na imani dadangu huko alipo amesikia dua zako. Na ndio maana hata mtume wetu amesema usimdharau mzazi mara tatu, sababu mzazi ndiyo kimbilio letu, sababu mzazi ndiyo kila kitu kwetu. Kwa hiyo usijali, na imani dadangu alipo atakusamehe. Njeku, samehe dada yako, na imani Mwenyezi Mungu ametia heri katika hili.
Mwenzeku, msamehe mdogo wako, kisha jifunza kutokana na makosa, atarudia tena. Msamehe mdogo wako.
Mko wawili tu peke yenu, shikamaneni mwe tena kama ndugu kama zamani.
Poleni sana mjomba zangu.
Nyamaza mwanangu, Mungu atakusaidia.